Leo tunakutana na Valentina yupo kwenye sherehe naye anafurahia sana mpenzi wake atakuja Mario. Akanaambia jiandae mpenzi wako anakuja. Ile kugeuka tu hivi anakutana na Mario yuko na mwanamke mwingine. Ule mchizi wake na Valentina akamwambia nilijua tu haitakuwa kama unavyodhania. Sasa huko nako Mario alianza kusalimiana na kila mtu, kisha akamfuata Valentina akamwambia umekutana na mchumba wangu msalimie. Lakini ule mchumba Fernanda alimpa mkono naye Valentina akakataa. Jambo lile lilimshangaza pia sana Fernanda, lakini wakati mazungumzo yale yanaendelea huku nako dadake Soledad alikuwa anashuhudia. Haya, huku nako Olga anampa zile shilingi 15,000 bwana Simba, lakini Simba anakwambia sasa hivi utakuwa unaletea kila mwezi 15,000. Jambo lile lilimshangaza sana bibi Olga, lakini Simba kama mnavyomjua ni tamaa za kimwili huwa zinamtawala, naye akataka kumfanya jambo ambalo si zuri, na bibi Olga kasepa. Sasa huku nako maongezi ya Fernanda na Mario alikuwa anaendelea, kwa sababu jambo lile lilishangaza sana bwana Mario, lakini Mario alichukulia kawaida. Sasa bibi Soledad alifuata mdogo wake na kuanza kuzungumza naye. Ghafla bimvu anatokea Constanza leo. Constanza leo amekuja kumpa hongera aliyewahi kuwa mume wake bwana Gustavo. Anaambia nimekuja tu kuwasalimia, lakini mamake Teresa akaja akamzuia pamoja na Natalie bana, inatosha basi. Akasema basi kwa umenisababisha basi bina mimi niondoke. Ile kuondoka tu akakutana na hii kapu bana nyingine, Omari pamoja na Andre, lakini akati anaongea ongea vile akafichua siri ambayo kwamba bibi Andre akamuuzia mtoto bwana bibi Constanza, lakini jambo lile lilifanya Omari afuate nje na kumwambia imekuwaje na kivipi. Lakini bibi Constanza alimwambia kila kitu kwamba huyo mwanamke aliyekuwepo naye hawezi kulea mtoto. Naye tena ghafla bimvu tena anatokea bwana Adrian naye anakuja kuharibu sherehe. Jambo lile lilimkasirisha sana yeye Natalia, naye Gustavo alishangaza sana na ujio wa Adrian kwa sababu Adrian hajaalikwa. Ili akawa anashangaa shangaa kwanza, akambidi akasalimie naye Andrea pamoja na mkwe wake Omari na akaambia wakaondoka. Sasa huko nako Olga kumbe kwa amepanga naye kuondoka na huyu bwana Adrian. Sasa hapo wakati anajiandaa kuongea ongea bana, akaambia bana tuharakishe tuharakishe. Kumbe bana alikuwa anachunguliwa na bwana Claudio.